Wetu, maana ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ninayo furaha ni kwa ajili ya siku ya leo, nawe pia najua una furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Hata Daudi alisema nilifurahia nilipoambiwa na wenzangu twende kwa nyumba la Bwana. Hata mimi najua unafurahia kujiambia, hata kama hujaambiwa na mtu, maana ulikuwa na kusudi. Bwana Yesu apewe sifa. Jesus and God says you must have intent. Nia yako lazima uwe na nia. Ulikuwa na nia gani siku ya leo? Ulikuwa na jambo gani? What was your purpose? Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama una purpose yoyote kuwa mahali hapa unaweza kuwa umepotea. Lakini hata kama hukuwa na weka purpose, Kiswahili nini? Nia. Bwana Yesu apewe sifa. Have a purpose in the house of the Lord. Have purpose when you seek God. He says seek him intently. Nitafute ukimakinika na ukiwa na hiyo hamu ya kuona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hakika utaona. Maana anasema ni Mungu anayejificha, lakini unapotafuta hata kama ni kupapasa utamshika. Bwana Yesu apewe sifa. Tunataka tuingie moja kwa moja kwa neno la Bwana, na najua Mungu wa uzima ataenda kutubariki. Ujumbe wa leo ni kumuita Bwana na kuona wokovu wake. Kumuita Bwana na kuona wokovu wake. Maana ni mengi tunayoyapitia na hatuna suluhu, ila suluhu iko ndani ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. We pass through a lot. I am not immune. You are not immune. Kila mmoja wetu mambo yatatusonga. Leo nina furaha, kesho nina huzuni. Wewe utakuwa na huzuni, kesho una furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Na haya majira ya nyakati zote ni za Bwana. Na ndiye anasema amezificha ni kwa ajili yetu, ili tukaweze kujua leo ni wewe, kesho ni mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Anatuambia akikupa kufurahia, furahia kabisa. Na ndio unashindanga mbona watu hata katika kuishi. Wacha hata tuseme leo, kama nataka kufurahia, mbona nisifurahie? Maana nimepewa nafasi hiyo nifurahie. Kama ni kucheka, nicheke yangu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ninahuzunika, kama nina maumivu, nilie yangu yote. Nisikie nimelia, nimetosheka. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ni nafasi umepewa na Bwana kwa ajili ya hiyo. Si kunung'unika, kulalamika. Lakini anatuambia kila anacholeta mbele yetu, let's maximize. Ameleta nifurahie, lakini nitajibamba yangu yote. Bwana Yesu apewe sifa. Ameleta niumie, nisikie nimevunjika. Wacha nivunjike mbele zake kwa utukufu wake na nimwambie Bwana, hii imeniuma. Bwana Yesu apewe sifa. Na maana itapita, nitakuwa naweza kujua hii ikiwa hivi na ikiwa vile inakuwa namna gani. Na kwa yote nataka sasa tuingie kwa neno la Bwana, ambapo nataka kuanzia Yakobo 17 mstari wa kwanza na wa 11. Maana wakati tunasongwa na mambo ni mara mingi tunaona tumefika mwisho. Ni mara mingi tunaona hata hakuna haja ya kuishi. Tunaona hata hakuna haja ya maisha tena. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo Ayubu anasimulia na kusema anaona maisha yake na mambo yake na malengo yake yamefika kikomo. Yamekatwa, hata si ati yamekamilika. Ile mipango uko nayo unaweza kuta haijakamilika na haijatimia, lakini ile unaona imepanguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ama yako hujaiona ikipanguliwa, nimepanga hivi lakini mambo inapanguka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Inaporomoshwa ama inaporomoka tu yenyewe. Na ndiyo kitu ambacho neno la Bwana ni ya kututia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na kujua ni kawaida tu, kama imekuja imekuja, ama ile nayo tupata inatupata, lakini kuna njia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho Ayubu anasema, roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi itayari kunipokea. Roho yangu imezimika. Bwana Yesu apewe sifa. We afflicted, tukiwa na shida, tukiwa na dhiki, nafsi zetu zinakosa tumaini, zinakosa imani, na zinapokosa imani zinazimia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazimia, tunaishi lakini tumezimia. Tunaishi lakini hatuna nguvu kwa sababu ya yale mateso na mapito ambayo tunakutana nayo. Na ndio nakuta katika haya maisha tunapoishi ni mara mingi, wacha kifo kile cha mwili, kuna kifo ambacho ni cha kiroho. Unakuta mambo yamekuandama mengi na kwa hivyo yanatuzimisha. You see blackout, you see darkness, you fail to see what you can do. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara ngapi ambapo umekutana na hali za kutamausha, unashindwa hii nifanye namna gani, hii nitaenda namna gani, Lakini kwa yote Ayubu anasema ameona hakika amezimia, na ndiye anaona hata nafsi yake mahali amefikia, anaona sasa ni kwenda kwa kaburi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mimi nataka kukutangazia, ingawa umeona yamekutamausha, ingawa umeona yamekufika, hayatakupeleka kwa kaburi. Kunaye Mungu anayeokoa na kunaye Mungu anayetushikilia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana Ayubu anatuonyesha kama mteule wa Bwana ameyapitia na nasikia amechoka. Maana kutoka fungu la kwanza inatusimulia yale mambo anayoyapitia. Ugonjwa ambao hauponi, anapitia changamoto za kupoteza, amepoteza familia, amepoteza watoto. Hata nasi tunapitia mambo yote, kupoteza vitu vyetu vizuri, tunapoteza kazi zetu, tunapoteza hata familia zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini hiyo haimaanishi ni mwisho. Na ndio mstari wa pili anasema ni kweli wako kwangu wenye kufanya dhihaka, jicho langu ukaa katika kunifanyia uchungu kwao. Mstari wa 11, siku zangu makusudi yangu yamevunjika, hata hayo niliyo nayo moyoni mwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Siku zangu zimepita, yani unaona tu siku zinapita. You are not seeing anything good. You are not seeing the plans come to pass. You are not seeing things go well. Na ndiye anasema ninaona tu mambo yanapita. Bwana Yesu apewe sifa. Makusudi yangu yamevunjika. Nia yake, dhamira yake ya kuishi ama ile sababu anayoishia, anaona haina maana tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nami ninakuambia hiyo wazo lako ama ile kusudi lako la kuishi, usione ni ya bure, usione ni kama imefika mwisho, usione ni kama imevunjika. Lakini anasema hata hayo niliyo nayo moyoni mwangu yamevunjika. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, maisha najua inakuanga tunayo, lakini unakuta ni maisha lakini yamevunjika kwa sababu yale mambo tunakabiliana nayo, yale mambo yanatupata, unakuta hayana ladha. Bwana Yesu apewe sifa. Hata familia inachafuka, unakuta haina ladha. Kazi inaisha, unakuta hata hii maisha hauna chakula, hauna pa kulala, unakuwa hauna chochote cha kujivunia. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini haya mambo ni ya kawaida ama si ya kawaida? Bwana anatuambia haya mambo ni ya kawaida kwa maisha yetu. Na ndiyo anatuambia cha msingi ni kumshikilia Bwana na kumtumainia Bwana ili akaweze kutuokoa na kutusimamisha imara. Maana Bwana anatuambia na katika hayo mambo yote unayoyapitia, hayo unayokutana nayo, wewe geuka, angalia ukutani na umwambie Bwana, nimekutana na hii changamoto. Njia zangu hapa zimefungana, kazi yangu hapa imeisha, biashara yangu hapa haiko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuvunjika moyo na kusema sina cha kufanya. Maana utasema huna cha kufanya na ndio maisha yatakuwa mabaya zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nikiwa na shida niseme nitakaa, itajitatua? La hasha. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uchukue juhudi. Na juhudi ni gani? Hauna pa kwenda, hauna hela, hauna msaada mwingine wowote ila kwenda kwa Bwana na kumwambia Bwana, ninakuita. Bwana, ninakulilia. Maana natuambia mateso ni mengi kwetu wenye haki. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ya 90s ilikuwa inaambiwa njoo kwa Yesu hakuna shida. Ya leo shida zipo, lazima tujue shida tutakabiliana nazo, na ukiwa na Yesu una suluhu. Bwana Yesu apewe sifa. Hey, watu walikuwa wamejooni kwa Mungu hakuna shida. Na kweli walikuwa hakuna changamoto kama leo. Lakini ile kitu iko, Yesu anasema njooni kwangu na mjue mtateswa kwa sababu ya kuitwa Wakristo, kwa sababu ya kuitwa wana wangu. Lakini msiwe na shaka, maana nitawapa amani na nitawatatulia shida zenu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho hata Ayubu anatuambia hata fungu la 14. Anajua Mungu wake ako ni kwa ajili yake. Na ndio anasema ingawa hata mtu umekatwa, sijui nini yako inaweza kuwa imekatwa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kukatwa si ni kitu yoyote ambayo unashikilia. Inakuponyoka kama unakuta sasa ita affect maisha yako. Na ndio anasema mimi ninaamini kama vile mtu unapochipuka tena, unaposikia mnuso wa mvua, hata yeye anajua na anaamini maisha yake yatachipuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anatuhakikishia tutategwa na tutaanguka, lakini anatuambia tutaanguka hata mara 7, lakini kwa yote tukiwa ndani yake tutasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo ndivyo Mika anatuambia sura ya 7 mstari wa 7.
Enyi adui zangu, msinifurahie nimeanguka, msinifurahie niko kwa matope, msinifurahie kwa mabaya ambayo ninayapitia, lakini ninajua Mungu wangu yupo pamoja nami. Na ndiyo anasema hakika anajua atainuka tena. Maana Bwana anasema mwenye haki ataanguka na atamuinua, hata mara 7 atamuinua. Lakini mwenye ila asiye na Mungu ataanguka kwa mapigo ya Bwana moja na hataweza kuinuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo tunahitaji kufanya namna gani? Chetu ni kumlilia Bwana na kumwambia Bwana, twatamani wokovu wako. Zaburi 34. Ni kumlilia tu Bwana na kumwambia Bwana nisaidie, Bwana niokoe kwa hili na ile na lile lingine ambalo tunapitia, hata ile inaweza kuja kesho, maana yeye ni Mungu mwaminifu. Na ndiye anatuambia kutoka mstari wa 3, Zaburi 34 mstari wa 3 kuteremka, mtukuzeni Bwana pamoja nami na tuliadhimishe jina lake pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Tumtukuze Bwana kwa pamoja, tukaidhinishe jina lake kwa pamoja, maana ni jina lenye nguvu, ni jina lenye ngao, ni jina lenye kuokoa. Na ndiyo anatuambia Matendo ya Mitume sura 4 mstari wa 12, jina la Yesu ndiyo ngome imara tuliyopewa. Unapoita hiyo jina unaona tofauti. Petero na Yohana wakaombea kiwete na wakaulizwa, ni miujiza gani, nguvu gani hizo mnazotumia? Inawezekanaje huyu mtu kutembea? Wakasema ni hilo jina ambalo mmelikataa, ni hilo jina ambalo mnalipinga. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo Bwana anatuambia tukamtumainie, tulitumainie hilo jina yenye nguvu na mamlaka. Anapotajwa hakika panakuwa tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Mapepo yanatoka, maroho zinayeyuka. Bwana Yesu apewe sifa. Magonjwa zinatii. Nasema nitawapa nguvu na mamlaka kwa hilo jina. Kwa nini tunaomba kwa jina la Yesu? Maana ndiyo jina pekee ambayo ndiyo njia. Bwana Yesu apewe sifa. Njia ni jina la Yesu Kristo. Na ndiyo anatuambia tutaweza kutenda lote ndani yake aliye ndani yetu. Na ndiyo anatuambia tufurahie na tukatukuze Bwana kwa pamoja. Mstari wa 4 inasema nilimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Bwana Yesu apewe sifa. Si moja lakini zote, dhihaka zake, shida zake zote. Daudi alimkimbilia Bwana wakati mataifa zilimuinukia, wakati maadui walimuinukia, wakati watu walimuinukia wakitamani akaangamie, alimgeukia Bwana. Wananitakia hivi, wamenikimbiza kwa hili, wananitafuta hapa na usiku na mchana kwa hili. Mungu wangu, tenda ni kwa ajili yangu. Mungu wangu, nifiche kwa uvuli wako. Mungu wangu, nibebe kwa mikono yako. Bwana Yesu apewe sifa. Sio Daudi ameona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sauli akimtafuta ameona Mungu, ana hajaona Mungu? Anakuja anamtafuta lakini amshiki. Bwana Yesu apewe sifa. Hadi anaenda mahali alipo na kukata nguo yake na kumwambia jua nilikuwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu gani? Si yeye lakini Mungu aliyekuwa naye. Na ndiyo anatuambia tumuhimidi huyu Bwana kwa pamoja. Anatenda kwako na anatenda kwangu. Na tukaweze kumtukuza kwa nguvu zake na upendo wake na rehema zake. Na tukaweze kutambua katika shida zetu atatujibu kwa zote. Unapomuita Bwana, mama anatuambia ni shida gani ulio nayo, ni hofu gani ulio nayo, ni shaka gani ambayo unayo, ni kwa ajili hata ya kesho, na ni kwa ajili ya maisha, ni kwa ajili ya hiyo ndoa, ni kwa ajili ya hiyo kazi. Muite Bwana na atasuluhisha. Bwana Yesu apewe sifa. Chako ni kumgeukia Bwana. Mungu wangu, naona hapa hii kazi si sawa, hii biashara haiendi sawa. Kwa hivyo nataka aje mwambie, nataka ikuwe sawa hivi na vile, nataka mambo yangu ikuwe hivi na vile, nataka hii ndoa ikuwe hivi na vile, na Bwana anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Maana ina nguvu kama utatangaza neno juu ya hali. Na ndiyo Yesu aliwaambia waache kulialia ni kwa sababu ya mawimbi, watume neno tu na wakuwe na imani na itasikia. Ni jambo gani ambayo isikii? Kila hofu ulio nayo, kila tatizo ulio nayo, iwe ni ugonjwa, ni kuambia Bwana hata ugonjwa si sehemu yangu, naomba Bwana uniokoe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana haya mambo yote neno la Bwana inatuelekeza na kutuambia yamekuja kwetu, hata kama hatujaalika, yamesukumiwa kwetu. Na ndio anatuambia mstari wa 5, wakamwelekea macho wakati wa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Bwana Yesu apewe sifa. Usione haya, wacha watu waseme kile watasema. Wewe amini Mungu wako.
It's not our God, it is your God. He says in the book of Isaiah 43, he is talking to Jacob. Na anamwambia, mimi ninakujua kwa jina lako, mimi ni Mungu wako, si wenu na si wetu, ni Mungu wako. Una uhusiano na huyu Bwana. Kama una uhusiano ni Mungu wako, na kumwambia Mungu wangu nataka kukuona, baba yangu nataka unitendee na unifanyie, na anatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yeye ndiye amekufanya mtoto, si pastor, si mzazi wako, si yule rafiki, ni Bwana Yesu Kristo amekufanya mwana ndani ya ufalme. Na ndiye anasema nimekupa funguo za ufalme ili ukatembee ndani ya kuona faida na uzuri wa ufalme wa Bwana. Na ndiyo anaambia watoto wake, na mtajua kuwa ufalme pamoja nanyi kama mtaona haya mambo yote yakitendeka ndani yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Yale mambo yote yanatendeka kwa kulingana na Biblia. Unapoona yakitendeka, jua ufalme uko thabiti na uko ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Maana amesema hiyo itakuwa ni ishara. Mtakapoona nguvu zangu zikitenda, mnaona Mungu akitenda. Na ndicho kitu anatuambia tukaangazie macho yetu kumwelekea. Maana ataenda kutuhurumia. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna suluhu lingine katika yale mambo tunapitia ila kumkimbilia Bwana. Na ndiyo nakuta hiyo fungu inatutia moyo katika kila changamoto unakabiliana nayo, katika yale mateso, katika ile dhulma ambayo unaiona, ni chako ni kumwambia Bwana, nipiganie, nisaidie, niokoe. Na ndiyo na Daudi anasema nimemuita Bwana kwa yote na ameniokoa. Wewe umemuita Bwana akose kukuokoa? Kama hujamuita bado unangoja, unasubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unasemanga unajua watu wengi wanakuwa ile uokovu wa dini. Najua Mungu ananijua. Mimi ni mtoto wake, atanitendea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara ngapi unasemanga Mungu ni mimi ni mtoto wa Mungu, anajua ninahitaji hili. Anajua mimi ni mgonjwa, ataniponya. Na mbona alisema basi ilete kwangu kwa maombi? Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ni jambo gani nakutia shaka ama wasiwasi? Omba. Your action is to pray. But how many times you are not praying? Bwana Yesu apewe sifa. Ni mara ngapi ambao huombi? Nikupigia rafiki pastor na yule mwingine, pastor mimi nina hii shida. Mimi kuna zingine hata mtu akiniambia namwambia endelea tu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sina ubaya because mimi utaniambia nifanye nini? God says pray. Hata angalau niambie pastor nina hili jambo, hii shida, naendelea kuomba, nisaidie tuombe. That is the language. Bwana Yesu apewe sifa. Si kusema ati ni uko nayo tu, so haijui kufanya itafanyiwa namna gani. Na ndiyo kitu mimi napenda watoto wa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Umekuwa mgonjwa, omba. Hata kama isikii maombi yako, ambia pastor, mimi nisaidie, ama naomba lakini sioni tofauti ama sioni ikitendeka. Maana ukiniambia pastor mimi ni mgonjwa tu, haki ndakuacha tu hivyo. So mimi nikwambie nikuombee ama unafaa kuwa unauliza tuombe? Bwana Yesu apewe sifa. Ama inafaa kwenda namna gani? Sinafaa kuwa unasema nataka tuombe. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kama tu ni hadithi tu tunaongea, oh, kwa mgonjwa na mimi sawa tu. Sasa nitafanya nini? Unataka uponyaji? Maana hata Yesu ni ile unakuta utasaidia kama unasikia tu, wacha nisaidie huyu. Lakini utakaa mtoto hadi wakati mgani? Bwana Yesu apewe sifa. Hatufai kuzoea kukaa watoto. Tunahitaji tukajue Bwana anatuambia tumepatana na changamoto ya aina hii, twende mbele zake tumuombe. Bwana Yesu apewe sifa. Na simaanishi si ati nisikuombe, ninakuombea, lakini nataka hata omba. Na itakuwa rahisi unapoomba na nikusaidie kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kama imesemekana maombi ya pastor ndio inasikikanga peke yake. Maombi ya pastor ndio inasikikanga peke yake. What is it that bothering you? Tuombe leo. Tuone kama yako itasikika. Kama unaamini anayetenda. Bwana Yesu apewe sifa. Maana chako ni kuinua imani na kumwambia Mungu nataka hivi na hivi. Kama mtoto wako unifanyie. It is your right to have every blessing of the kingdom, to receive every reward. He says he pays in righteousness. When you are righteous, he gives you righteously. When you ask of him, he is there for you. He is saying as long as you are righteous, he will not fail you. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia Ibrahim in the book of Genesis 17:1, be blameless, kaa na dumu kwa haki, Na hakika baraka zako lazima zitapita. Bwana Yesu apewe sifa. Na sisi zote uzuri ndio baraka. Kwani baraka nini? Si vitu tu, ati pesa na gari na whatever. Baraka ni uzuri wote ambao Mungu ameleta kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni baraka tu. Uhai ni baraka. Uzima, afya ni baraka. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo Bwana anasema anatenda kwetu. Na mstari wa 15 kuteremka anasema, macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake ukielekea kilio chake. Macho ya Bwana huelekea mwenye haki, na masikio yake huelekea kilio chake. Bwana Yesu apewe sifa. Ile kitu itafanya usisikike ni haki. Anasema tafuta haki kwanza na ufalme wake, na hayo unayotaka akupee. Hiyo unayolia kwa haki atakusikia. Hiyo unayotaka kuongezee kwa haki atakupea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho ni sisi tu kuangalia na kuweza kuelewa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki. Si mmoja, kila mwana ambaye anadumu ndani ya haki. Macho ya Bwana yanamwangazia, yanampea kibali, yanamlinda, yanamkomboa. Unapoambia Bwana nimeteswa na maadui hapa, nimefinyiliwa hapa, wameninukia, anasikia na anashughulika. Ni kwa ajili ya haki na ni kwa ajili ya jina lake kwa maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo anatuelekeza kwa hiyo neno, anatuambia tusifadhaike na tusishangae, ni kwa ajili ya hayo yote. Lakini anatuambia vile Daudi alimuinulia Bwana macho, tukayainue macho yetu na kumwambia Bwana tukomboe. Mstari wa 17 anasema, walilia naye Bwana akasikia, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, na waliopondeka roho huwaokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Walilia naye Bwana akasikia, akawaponya taabu zao zote. Chako ni kulilia Bwana, na Bwana akasikie shida yako, na Bwana akakuponye kwa yote. Bwana Yesu apewe sifa. Maana usipoomba haki usidanganyane, wewe utakana hata kama wewe ni mwenye haki, Mungu anaona, lakini anasema na ngoja nione atakaye nitambua na kuniita. He says, I'm just attentive. I'm waiting to listen and to hear to your cry and to your petition. Kulilia, kumuuliza, nataka chakula, Mungu nipe chakula. Aleti kama umuitishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna ile tu analeta tu, lakini kama ikuji nafaa kumuitisha. Nimwambie Bwana sina hili, nipe. Na ndio anasema mwenye haki atasikia kilio chake. Bwana Yesu apewe sifa. Na anatuambia walimlilia Bwana na akasikia, akawaponya taabu zao zote. Bwana yu karibu nao, hayuko mbali nawe waliovunjika moyo. Hao ambao wamevunjika moyo. Vile Ayubu anasema moyo wake umevunjika. Unaweza kuwa umevunjika na ugonjwa, unaweza kuwa umevunjika na madeni, unaweza kuwa umevunjika na mambo ambayo tunakutana nayo kila siku. Lakini Bwana ana suluhu, ni kwa ajili yako na yangu. Na ndio anasema yote msalabani imefanya nini? Imekwisha. Umeng'ang'ana na magonjwa ya kujirudia rudia, chako ni kuomba na kuharibu hiyo pattern. Chako ni kuomba na kuambia Bwana, hii si ugonjwa wangu, hii si shida yangu. Na inaendanga tu hivyo, inaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana umetambua hapa kuna kitu inaendelea. Na hii kitu ninakikataa na ninakirudisha kule kilikotoka, na ninasema si changu, nataka kile changu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaona umekosa kile chako, ni kuambia Bwana ninakiitisha mahali kilipo, nirejeshe. Hata kama kimechukuliwa na mtu, naomba Bwana kije kwa ajili yangu. Hata kama kimeshikiliwa na mtu, naomba Bwana ukilete juu yangu, ukilete juu ya familia yangu, ukilete juu ya watoto wako, maana kile chetu ni chetu. Bwana Yesu apewe sifa. Maana shetani anajua kunyakua ile yako na yule mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kwa yote Bwana anaturejeshea, anatenda. Na ndiye anatuambia mstari wa 18, na waliopondeka roho huwaokoa. We just need to humble ourselves. Ukanyenyekee na kutambua nguvu za msalaba. Kutambua si kwa nguvu zako, si kwa hela zako, si kwa mali zako. Maana nasema na amelaaniwa na ni mjinga anayeweka tumaini lake kwa vitu ama watu ama kitu chochote.
Na ndiye anatuambia hakika tutaona mkono wake kama tutanyenyekea na kutambua nguvu zake. Ni mara ngapi unatambua nguvu za Bwana? Ama unajua tu una njia zingine. Na ndicho kitu ambacho anasema mstari wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Huhifadhi mifupa yake yote au kuvunjika hata mmoja. Bwana atakuhifadhi. Bwana hakika ameweka ahadi ni kwa ajili ya ulinzi wako. Na ndiyo anasema ingawa mateso ni mengi, lakini Bwana Yesu apewe sifa. Ni mengi, hajasema hatakuwa mengi. Maana Waefeso tunaambiwa tutapigwa na ulimwengu huu. Wanaona tumekuja kuchukua vitu zao. Lakini Bwana anatuambia zile wanazo ni zetu, atawapokonya atupee. Na kwa hivyo patakuwa na vita katikati yetu na watu wa ulimwengu. Na ndio nakuta hata Mkristo unapobarikiwa, chuki ni ya nini na una kitu ya mtu? Unapoendelea, chuki ni ya nini na una kitu ya mtu umechukua? Ni jasho lako na baraka yako. Bwana Yesu apewe sifa. But they see you undeserving. Watakuletea shida, watakuletea laana, magonjwa, watakuletea mambo mengi, ukakose amani, ukakose furaha. Lakini Bwana anatuambia ingawa wako na hizo nia zote, tukimtumainia Bwana, Bwana atatuzingira. Bwana Yesu apewe sifa. Si kukimbia na kutoroka, ni kumwambia Bwana tutimizie, tutengezee, tutimizie yote. Mungu ukatende, ni kwa ajili yetu. Na ndiyo ninaamini kuwa Mungu wetu ni muweza kwa kila chote ambacho tunakipitia. Na ndiyo Daudi anasema Zaburi 140 mstari huo wa kwanza hadi wa tatu hapa, anasema, oh, I cried and called on my God and he delivered me on all my troubles. Hata sisi mchana wa leo tunahitaji tukamlilie Bwana, ni kwa ajili ya mateso yetu, ni kwa ajili ya mahuzuni zetu, ni kwa ajili ya yale yote tunayoyapitia, na hakika Mungu ni mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 116 mstari wa 4 na 5. Psalms 116. Daudi anaongea vile vile Mungu anamtendea. Na ndiyo kitu ambacho mchana wa leo ni kuambia Bwana, tunaleta vilio zetu kwa ajili ya hiyo shida yako na hiyo unayopitia, na kumwambia Bwana, ninaomba, ninakusihi, ninanyenyekea Bwana mbele zako. Ninatambua bila wewe haiwezekani, na ndio ninaileta kwako ukatengeze. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio anatuambia Zaburi 116, soma kutoka mstari wa kwanza, anasema haleluya, nampenda Bwana kwa kuwa anaisikiliza sauti yangu na dua zangu. Bwana Yesu apewe sifa. Whenever you pray, you must believe that God is hearing, and you must have faith and conviction that you are not talking alone, that you are telling God your heart, and you are telling God your battles and your issues. Na ndiyo Daudi anasema, na anajua Mungu wake atamsikia. Anasikiliza sauti yake na dua zake na ibada yake. Hata sisi hatuko hapa mchezo, tuko hapa ni kwa ajili ya kuabudu na kuleta dua zetu mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Sema tuambie tuje kwa mlima wake tumwabudu na tulete sadaka zetu na mahitaji yetu na maombi yetu. Na amesema atashughulika ama atashughulika. Amesema nitashuka na nitawabariki na nitaleta baraka, ni kwa ajili yenu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kuamini kuwa Mungu yupo ili akalete utofauti na ushindi. Na mstari wa pili anasema, kwa maana amenitengea sikio lake, kwa hiyo nitamwita siku zangu zote. Bwana ametega sikio lake ni kwa ajili ya mteule. Ametega sikio ni kwa ajili yako. Ametenga sikio ni kwa ajili ya hayo mateso unayoyapitia, ni kwa ajili ya hiyo dhuluma unayopitishwa. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiyo akaweze kusikia unataka nini. Unatambua kuwa yeye ndiye nanga yako, unatambua kuwa yeye ndiye msaada wako, na unapomuita haki hata kufrustrate. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kukosa kukutendea, maana Mungu hakosangi kutenda, ni wewe labda hujatimiza masharti yake. Bwana Yesu apewe sifa. When I pray God and he doesn't respond, I don't blame God, I blame myself, and I need to seek search in me to see what is it that is not right with me and God. Bwana Yesu apewe sifa. Because if you are going to be blameless, you will call God and he will answer. He will make it right. Bwana Yesu apewe sifa. Na utajua kuwa Bwana amesikia na anasikia. Na ndiyo anasema Hakika anajua sikio ya Bwana imetegwa ni kwa ajili yake, siku zote atamuita. Na hata nasi siku zote tunafaa kumlilia Bwana na kumwambia Bwana atusaidie. Mstari wa 3 unasema, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata, naliona taabu na huzuni. Bwana Yesu apewe sifa. Mauti inatukondolea macho. Wakati unaona mikosi, maajali zinakufuata, ni mauti tu. Inaweza kuwa imesukumwa kwako ama inakuinda. Bwana Yesu apewe sifa. Na chako ni kumwambia Bwana, mauti si sehemu yako. Kila vifuli ama minyororo ya mauti inaweza kuwa imekufunga ikavunjike vunjike. Kila angano zinaweza kuwa zimefanywa za mauti, ni kuambia Bwana zikavunjike kwa damu ya Yesu Kristo. Na unaona mambo yetu yamepona, yameisha tu hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu gani? Tunaona na tunapuuza. Tunaona na kusema wacha niangalie, wacha ningojee. Unangojea nini? We are in a warfare. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko kwa vita, na anayeinua mshale wake kwanza ndiye atashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Na ninakuta shetani anapepetanga sisi, maana tunaona ama tunapuuza kuona. Na yeye akiingia na ingia na ingia, tunaanza kureact wakati tumefinyiliwa sana. Lakini ungeona siku ya kwanza akirusha konde lake na uamke na kwambia unafaa kuwa ulimshinda kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. So we just need to believe in God and tell God, ingawa mauti, death has surrounded us, tunaambia Bwana akavunje kila minyororo na kila vifungo za mauti. Akasema huo mstari, kamba za mauti zilinizunguka, shida za kuzimu zilinipata. Bwana Yesu apewe sifa. Shida za kuzimu, shida tunazoambatana nazo si majaribu. God does not tempt us. Zinatoka mahali. Ni shida gani unaona kwa maisha yako? Inatoka mahali. Hata kama hujui inatoka wapi, kemea kilicho nyuma ya hiyo shida unayoona. Nina madeni. Hiyo kinacholeta deni ni nini? Ni shida za ulimwengu wa giza ambazo zimeleta kwangu. Laana zimetamkwa kwa pesa zangu, madeni zimesukumwa kwangu, nimefungwa akili nisifanye maamuzi ya busara ili nikaendelee kupoteza. Kwa hivyo changu ni kukemea kila chote kinachoharibu finances zangu, maana ninaona zinaenda vibaya. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ambazo zimesukuma kwangu, naona ndoa yangu iko na shida. Shida ni nini? Sijui, na sijui zinatoka wapi, lakini naona shida. Hatuelewani, hatuongeleshani. Nini ambacho kiko nyuma ya hii kutoongeleshana? Kemea hicho na utaona mkiongeleshana. Utaona uzuri ambao huoni. Sababu gani? Unajua hapa inafaa kuwa namna gani. Shida haifai kuwa ni sehemu yetu. Sikia Mkristo anasema nimekuwa pastor naumwa na kichwa tu. Na kichwa kwani ni ya kawaida? Kwani mbona inauma? Kama sahi, mbona sahi tuseme kesho wiki mzima inakuuma? You tell me ni kawaida. Unajua Kristo wetu tunasema ni kawaida. Bwana Yesu apewe sifa. Unakuwa unasema tu ni kawaida. Nakuwa naumwa na tumbo tu na haiponi, hata nikunywa dawa haiponi. Anasema ni kawaida. Kwani hiyo tumbo kama iko inakuuma hata juzi ama last month, mbona saa hii inakuuma na haiwezi nyamaza? Unataka kuniambia huwezi jua kuna shida? Bwana Yesu apewe sifa. Shida za ulimwenguni vitu mingi. Na saa nyingine unakutana na Wakristo wameumia hata una shida. Yaani mtu alikosa kuelewa hii kashida kidogo. Chanzo chake na kikianza uliona. Maana ulikuwa sawa na umeanza kuona madhara. Na hayo madhara inakwambia hapa mambo yako vibaya. Nahitaji kushughulika na mapema ili nisijikute pabaya zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho inakuwa inahuzunisha. Yaani ina huruma. Because yani nyingine unakuta yani huyu mtu amekubali kujitesa tu. Kama wewe ni mtoto wa Mungu, hiyo ni kukubali tu kuteseka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sababu umeona na umeona ikianza kuharibika, umeanza kuona shida vipi imeingia. Na badala ya kusema oh, shida wewe hufai kuwa hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana si wewe unaiondoa, chako ni kutangaza neno na kuomba na Mungu ataondoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kemea uto mapepo, uto tumaroho. Maana tumagonjwa twingi ni turoho. Turoho na tumapepo. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo shida mnang'ang'ana nazo, hata za kazi, hata za nini, mara mingi ni maroho na mapepo zinazorushwa kwetu. Na kama Daudi aliomba Mungu asaidiwe, mbona usiombe Mungu? Amesema mauti inamkondolea macho. Shida za ulimwengu huu za shetani Zimemfuata. Lakini anatuhakikishia alimuita Bwana kwa zote na Bwana akamtendea. Bwana Yesu apewe sifa. Niliona taabu na huzuni. Bwana Yesu apewe sifa. God brought peace for us. But devil came to destroy the peace, to bring affliction, to bring stress, to bring every other thing which is not right, which is negative. Kwa hivyo tunahitaji kujua, sina amani ama nina stress. There is something behind it. Bwana Yesu apewe sifa. Na chako ni kuondoa na kuambia Bwana akusaidie na akakupee kile kinahitaji kuwa kwa hiyo nafasi. Na ndicho kitu ambacho Daudi anatuambia, alimuita Bwana kwa yote na aliona taabu, akaona huzuni. Maana shida haifurahishi. Wakati uko mgonjwa utasononeka tu. Si ni kweli? Hata watu wakicheka unaweza shindwa, kumbe kucheka ni gharama hivi. Maana hata kusmile inakuwa ni shida. Maybe unauma na mahali. Ndio utaweza kusema, hey, yani mungejua nyinyi mkicheka vile ninaumia. Bwana Yesu apewe sifa. Because the work of the demons and evil spirits is to torment, is to torture, is to afflict. Na ndicho kitu ambacho tunahitaji kuelewa, zile hizo shida ambazo zinatuzunguka, tunahitaji kumlilia Bwana na kumwambia Bwana tuna demand uponyaji. Bwana Yesu apewe sifa. Because it is our right. Shetani kumwambia this one we claim ni yetu. Na ndiyo Bwana anaendelea kusema, nikaliita jina la Bwana. E Bwana, nakuomba sana, uniokoe nafsi yangu. Bwana ni mwenye neema na haki, naam, Mungu wetu ni mwenye rehema. Bwana huwalinda wasio na hila, nalidhilika akaniokoa. E nafsi yangu, urudi rahani mwako, kwa kuwa Bwana amekutenda ukarimu. Maana umeniponya nafsi yangu na mauti, macho yangu na machozi, na miguu yangu na kuanguka. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi anakadiria yale mambo Mungu ameanza kurestore. Na ndiyo anasema kutoka mstari wa 6, Bwana walinda wasio na hila, Bwana walinda wenye haki, Bwana walinda watoto wake. Na ndiyo anatuambia atatulinda kama boni la jicho lake, atatupigania na atatuokoa. Na ndiyo sababu Daudi anasema Mungu wetu ni mwenye rehema. Hata kama umekosa, chako ni anakuambia tubu na ubadilike, umgeukie Bwana, usiwe kicheko mbele ya maadui zako, lakini ukaone wokovu wa Bwana. Na ndicho kitu Bwana anatuambia, usidanganye watoto wangu, wataona baraka zangu kama waandai njia zao zikaimarike. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nakwambia utabarikiwa ama barikiwa, barikiwa. Kwani Mungu anabariki tu hivi? Kila mtu anafaa kuwa amebarikiwa. Lakini anayetimiza neno lake na sheria zake atabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Atapokea, maana hakuna chochote kinazuia. Ametimiza hiyo sheria, ametimiza hiyo condition. Na ndiyo kitu ambacho Bwana anatuambia, hakika tumuite na atasikia kilio chetu. Ni mwenye rehema, ni mwenye huruma, anaelewa mateso ya mwenye haki. Maana Kristo tunaambiwa alibeba mwili huu akateseka kama sisi. Anaelewa vile Kristo alikuwa anasema, hii mauti iliyo mbele yangu nasikia ikiwa ngumu, na kumwambia niondolee hiki kikombe. Ndio Bwana akasema, ninaelewa mateso mnayoyapitia, ninaelewa dhiki zenu, ninaelewa changamoto zenu, mnaponiita nitatenda. Na ndio anatuambia Yesu Kristo alipokuwa anaenda msalaba, maana ilikuwa ni sababu ya kuja kwake, ndio anasema nawacha Mungu tu ikatimie vile unataka. Lakini neno la Bwana linatuambia it is only that time he forsake his son Lord Jesus Christ. Sababu haikuwa na njia nyingine. Lakini anasema hata tuache na hata tuachilia tena tunapomuita. Katika hiyo shida unapomgeukia Bwana, imekuwa kwa sababu hujamuita Bwana. Unapomuita Bwana hataiachilia, atamaliza na ataenda kujidhihirisha. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiyo neno inaendelea na kusema ni Mungu mwenye ukarimu anatenda. Mstari wa 6 amesema Bwana huwalinda wasio na hila, nilidhilika akaniokoa. Niliumia, kudhilika si ni kuumia. Zungu sijui natumia neno gani. Nilidhilika ama ni kuaibika, eh? I was slow in your low moment. Hakuna mtu ananga moment yake ya chini. Hata mimi kuna wakati nasikianga niko chini.
Hata wewe ni mara mingi utasikia uko chini, lakini wakati uko chini na una Mungu atakutia nguvu. Si wakati wa kuchoka na maisha. Usema God, I'm low. Sina pesa, nasikia tu hata sijui mbele na nyuma. I'm low, but Lord Jehovah God, give me strength. Help me. Hold my hand. Strengthen me. Hivyo tu. Na anakutia nguvu na anakuonyesha njia. Bwana Yesu apewe sifa. Si kusema nimefika mwisho, na ndio Ayubu amesema ingawa amevunjika vunjika, na ndio Bwana anasema anaweza tuletea shida, atuvunje vunje ili tukanyenyekee, tukabondeke, tumtafute. Na unapobadilika ama kumuutisha rehema atakuonekania. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndicho kitu ambacho Daudi anatuambia, huyu Mungu ni mwaminifu. Huyu Mungu amemuita na katika kudhilika kwake akaona wokovu wake. Nafsi yake, nafsi yangu, urudi rahani mwako. We need to be in our joy. We need to be in our peace. We need to be restored. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unapomuita Bwana kwa shida zako, anakutoa kwa shida na kuweka mahali. Anatuambia Psalms 59 verse, and I think hapo 4-5. Atatuinulia meza mbele ya maadui zetu. Atatutoa kwa hiyo matope, mahali ambapo unasikia umekwama, umezama, ukasimame mahali pakavu. Si wewe utaweza jitengezea, Bwana atakutengezea na kuinua kuwekelea hapo. Watake wasitake. Bwana Yesu apewe sifa. He says they will cry for your blood. Na hivyo ndivyo wanakuwa wachawi, waganga, hata kwa vijiji. Watu hata huku, hata vijiji, hata hii ni kijiji. Mahali popote kuna watu tu wanakutakia mabaya. Kuna watu tu hawalali. Wakisema wanataka kuona mwisho wako, wanataka kuona umekuwa masikini, wanataka kuona umepoteza yote. Lakini kuna Mungu mbinguni halali. Ni kwa ajili yetu. Na ndiye anatuambia Daudi anasema, na akapokezwa amani ya moyo wake, akapewa furaha yake, urudi rahani mwako. Na ndicho kitu ambacho tunatangaza, let us return in our place of enjoyment, in our place where God has prepared for us. Maana saa nyingine ni ile unakuta tunaambianga we lose our dominion. Umepoteza mamlaka yako kwa mambo. Unaweza kuwa umepoteza nafasi yako. Ukipoteza utateswa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kuna mwingine atachukua hiyo nafasi. Kama ni shetani atakutwanga na atakufinyilia. Na ndio Daudi anasema anarudi kwa raha yake. Na ndio hata nasi tunatangaza kwa neno la Bwana, tutamuita Bwana, tumwambie Bwana turudishie rahani mwetu. Kila mtu kwa ile raha yake. Hiyo imekosekana. Umelia ya kutosha, mwambie Bwana kilio kinafika mwisho. Naomba Bwana ukanirudishe kwa raha yangu. Naomba Bwana ukanirudishe kwa amani yangu. Naomba Bwana unirudishe kwa afya yangu. Maana kama shetani ameshika afya yako, unajua utashinda kusononeka, kuhuzunika. Na ndio nakuta, angalia mtu ambaye ameteswa na hizo magonjwa za uchawi, ushirikina, hizo mauganga na hizo maroho. Huyo mtu ukimwona utamhurumia. Anakuanga amekarangwa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Na atakuwa na nini ya kujita? Maana unalala usiku, mchana, ni huzuni, ni maumivu, ni uchungu. Nini utafurahia? Hata upewe kile kitu yote kizuri kwa ulimwengu, hautafurahia. Hata ukuwe na pesa, huwezi zifurahia. Bwana Yesu apewe sifa. Maana umewekwa kwa jela ya kutofurahia na kuhuzunika milele. Lakini tunatangaza kila korokoro ikafanya nini? Ikafunguke. Kila vifungo za mauti, za mateso, Mungu akafanya nini? Akatufungue. Na ndicho kitu ambacho Daudi anasimulia na kusema kwa mstari wa 16 na 16 anasema, E Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, mtumishi wako, mwana wa mjakazi wako, umefungua vifungo vyangu. Ni vifungo ambazo tumefungwa ndani yake, ni korokoro tumewekwa ndani yake. Ni kuambia Bwana hizo vifungo akatufungue, zikavunjike vunjike kwa jina la Yesu Kristo. Vifungo za mauti akatufungue. Daudi akasema hata Zaburi nafikiri ni 18, amezungukwa na kamba za mauti, lakini kwa yote Bwana akamvua. Hata nasi tunaambia Bwana kila vazi ya aibu, kila mateso na mahangaiko tumefunikwa nayo, Bwana akatufungue kwayo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana chetu ni kumlilia Bwana na kumwambia Bwana tuna claim amani yetu, tuna claim furaha yetu. Hatutaishi kuhuzunika, hatutaishi kukaa ni kama kukaa kwa furaha ambayo ni ya mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. You need to live you yourself. Na kwa hivyo kama unakuta uko jela ambayo si wewe, ambia Bwana nataka kutoka kwa hiyo korokoro. Kila minyororo ambayo imenifunga, kila mateso ambayo yameniandama, kuambia Bwana akafanye nini? Akakutendee. Bwana Yesu apewe sifa. Because that is how it is happening. That's simple. Ni kukua tu na Bwana.
Na kumwambia Bwana hakika kaone na katutendee. Hebu tuangalie Isaya 65, 18 na 19. Isaya 65 verse 18 and 19. Maana furaha inaporudi lazima tufurahie na tudumu ndani ya furaha. Bwana Yesu apewe sifa. Isaya 65 verse 18 and 19. Isaya it says, Kiswahili, lakini furahini mkashangilie daima. But now rejoice, be happy forever. Bwana Yesu apewe sifa. Maana unapopata wokovu wa Bwana, ama unapofunguliwa, unapoona Bwana amekujilia, unaingia kufurahia. Umetoka kwa jela ya kuhuzunika, ya kulialia, ya kuomboleza. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nasema, lakini furahini mkashangilie daima kwa ajili ya hivi ni viumbavyo. Maana tazama, naumba Yerusalemu uwe shangwe na watu wake wawe furaha. Verse 19. Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikiwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Bwana Yesu apewe sifa. Yerusalemu, mji wa Yerusalemu ni watu wa Bwana, wana wa Israeli. Ananenea Yerusalemu, ananenea Yuda. Vile atatenda ni kwa ajili yao. Na ndiyo anasema furaha ikarudi kwao. Bwana Yesu apewe sifa. And we claim that peace, that happiness. We claim it, maana shetani hutaka kuiba. Hizo ni zile baraka Mungu ameleta kwetu, na shetani kazi yake ni kuiba. Tukaumie na tukateseke na tukakose kufurahia haya maisha. But we are not living to keep on crying. Hatufai kuishi kusema shida shida saa yetu. Shida si ya Wakristo. Bwana Yesu apewe sifa. Shida ni ya yule mtu anataka kukaa nayo. Lakini wewe kama ni mteule wa Bwana, kuna vifungo lazima useme hii haitanifunga tena. I say enough is enough. You must be loosened and you must move forward. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo ni siku yetu ya kuambia Bwana akavunje kila vifungo ambazo zimetufunga, akaweze kutusikia vilio vyetu. Ni vilio za madeni, ni vilio za kukosa, ni vilio za kung'ang'ana. Ni kuambia Bwana Mungu wa rehema asikiaye kilio cha mwenye yake. Anatuambia vilio zetu ni mingi, lakini kwa zote atatuponya. Yeye anatuambia Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, haya mapito yote atatupa neema. Na anapokupa neema hiyo pito lako, anakuambia yeye ni mwaminifu kutembea na wewe. Na kwa yote ataenda kukushikilia na utaishinda hiyo jaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo chetu ni kuweza kujua tunaye Mungu ambaye anatatua ya mambo yote. Na kwa hivyo chetu ni kumwambia Mungu akatutendee. Mungu anatuambia ndiye ana cancel kila chote ambacho hakistahili. Kama kuna mambo ya mauti hata kwa familia zetu, anatuambia in the book of Isaiah 28 verse 15 19, he will nullify the agreement of death against us, against our families, against the church. Nayo ndio mambo hata tunapoomba kuna mambo tunakatanga na kutangaza mauti haitakuwa ndani yetu, haitakuwa kwa kanisa letu, haitakuwa kwa maisha yetu na familia zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Because we must stand to defend ourselves. We must stand for our rights. Because devil knows to invade. Umkaribishe usimkaribishe, anajua kuingilia. Na anapoingilia anataka kuvuruga. Lakini leo tunamtangazia, hakika tutamwachilia hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo ambapo mmesikia mambo yamekuwa hivyo, wewe ni sasa ukasimame na ujasiri na imani na kuambia Bwana, things must work and must be right. Kile kimeenda mrama ni kuambia Bwana nitengezee. Mungu wangu nishikilie hapa. Mungu wangu nisaidie hapa. Na Mungu tu ni mwaminifu, anatenda. Tell God, deliver me. What is it that you want God to deliver you? Just call on him and tell God, I really need your mercy. Daudi anasema rehema za Bwana zitatutosha. He says rehema zake ni mpya kila siku, kila asubuhi. Fadhili zake zitatutosha. Even when you have deficiency, he remains to be faithful. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo tu ndivyo mambo tu tunafanya na tunaomba na mambo inakuwa sawa. Haina kitu kingine imefichwa. Hivyo tu ni wewe ujielewe kilio chako na shida yako ni gani. Na hiyo ndio nataka kuleta mbele ya Bwana na kuambia Bwana, maana yako na yule mwingine tofauti. Bwana Yesu apewe sifa. Ama unalia kama mimi? Kenye kinanifanya nilie ndicho kinakufanya ulie? No.
Kila chako ni tofauti. Na kwa hivyo ndio tuweze kuwa effective, ombea kile chako na kuambia Bwana, ninaleta hili mbele zako. Na kuamini Mungu akatutendee. Amen. Bwana alibariki neno lake. Amen. Mmoja wetu, maana ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ninayo furaha ni kwa ajili ya siku ya leo. Nawe pia najua una furaha.